Karibu tena. Leo ni Jumatatu ya Mei 11 mwaka 2020. Unakaribia asubuhi ya leo katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali ambayo imechukua nafasi katika kurasa za mbele na za nyuma, magazeti mbalimbali ya hapa nchini Tanzania ikiwemo kimichezo, lakini pia ya taarifa mbalimbali ambayo imeweza kujiri. Uko na ama niko na Rehema Kavishe atachambua moja kwa moja. Rehema, magazeti ya leo tayari tunayo, naamini mezani. Unaanzia ama unaanza na gazeti gani?
Swadakta kabisa Kelvin Novati, na tayari basi tupo na vichwa vya magazeti mbalimbali katika dawati letu la Dream Online TV. Moja kwa moja niende kuanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo unaambiwa kwamba katika kurasa ya mbele wanasema Kanda afuta usajili wa Ivory Coast Simba. Ukitaka habari kamili jipatie nakala yako, lakini unaambiwa sasa ni hatari chama la watu wabaya langoni kwa adui. Sasa rasmi Tuisila na kuja Yanga. Haitaja Simba ni kama msuva mpya Jangwani, lakini ndo kama hivyo Madridi yakubali yaishe kwa Paul Pogba. Sababu ya Simba Yanga kumgombea Mwamnyeto. Vyote hivyo unavipata ndani ya Mwanaspoti, huku unaambiwa kwamba Meddie Kagere bado Simba tu. Nini vipi basi katika vichwa hivyo vya habari, mimi nakusihi tu jipatie nakala yako, kwani bila shaka utaifurahia habari ama utazifurahia habari mbalimbali. Lakini nyuma ama kurasa za nyuma za gazeti hili la Mwanaspoti wanakuambia kwamba haifai yule Sechi asema jinsi Rooney amemtesa. Yote hiyo unaipata ndani ya kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti, ambapo kwa habari kamili unatakiwa ujipatie nakala yako ili basi uweze kupata habari kamili. Madridi yajipa mapumziko kidogo kwa ajili ya Aubameyang. Yote hayo ni ndani ya Mwanaspoti. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, basi pia mezani kwangu leo hii nipo na gazeti la Nipashe ambapo basi unaambiwa kwamba ubunge wa Mwambe shirika kumshtaki Ndugai koti kuu. Ni baada ya spika huyo kupata barua ya Chadema iliyomtaka. Unaambiwa basi endelea ukurasa wa pili, iliyomtaka kufanya nini? Endelea ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Nipashe. Zanzibar yaibua tena hoja ya kujiunga OIC. Yote hayo ni ndani ya gazeti lako la Nipashe, huku basi wanakuambia kwamba ofisi ardhi mikoa rasmi ndani ya ukurasa wa pili mwa gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana na kurasa ya mbele ya Nipashe, tukigeuza nyuma katika michezo, unaambiwa kwamba Lamine aomba miaka 2 Yanga, ataka kujifunga hadi 2023. Uongozi wampelekea Emil atoa neno. Ni neno gani ambalo Emil amelitoa? Jipatie nakala yako ya Nipashe, utapata habari kamili. Huku kocha Azam FC asifu FIFA kumjibu. Amemjibu nini? Mimi ni kusitu, jipatie nakala yako. Tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye dawati langu basi pia nipo na gazeti la Uhuru. Unaambiwa kwamba shehena sukari ya tua, ni mzigo mkubwa uliopakuliwa kwa sasa. Aidha bandari da pia kuna nyingine tani kibao kwenye msafara wa maroli inaendelea kuingia ikitokea katika nchi jirani. Bodi ya sukari awaonya walioficha kwa tamaa ya kupandisha bei, akisisitiza wasipoangalia yote ita wadodea. Ndani ya ukurasa wa pili utajipatia habari kamili ya shehena hizo za sukari ambazo zimeweza kutua hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia naomba kwamba Lukuvi yatangaza neema nchi nzima. Ni neema gani? Basi ni kuhusiana na huduma za ardhi. Ndani ya ukurasa wa pili utajipatia habari kamili ndani ya gazeti lako la Uhuru. Tukiachana na kurasa za mbele la gazeti la Uhuru, basi wacha tugeuke nyuma ya gazeti hilo ambapo wenyewe wameangazia michezo. Unaambiwa kwamba Ndemla hapakaliki Simba.
Hii imekaa vipi? Jipatie nakala yako kwa ajili ya gazeti ya habari kamili, na habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 23, huku anakuambia kwamba 2013 mwaka ambao mchezaji huyo alipandishwa kuchezea timu ya wakubwa Simba. Hapa sasa tukimzungumzia Saidi Ndemla ndani ya Simba Sports Club. Lakini unaambia kwamba TOC ya waasa makocha riadha. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 23. Mgunda atoboa siri. Ni siri gani ambayo Mgunda ametoboa? Pia hii utaipata ndani ya ukurasa wa 23. Tukaangazia gazeti la Habari Leo siku hii hapa ya leo ikiwa ni Mei 11, ambapo basi Habari Leo gwiji la habari Tanzania, vichwa vikuu vya habari wanakuambia kwamba walipoona kwa dawa ya NIMR wasimulia, waliopona kwa dawa ya NIMR wasimulia. Ndani ya ukurasa wa pili jipatie nakala yako kamili. Lakini unaambiwa kwamba Uingereza yapeleka sampuli virusi vya korona Marekani. Ndani ya ukurasa wa tatu habari kamili utaikuta. Kiongozi wa Chadema amvaa Freeman Mbowe. Ndani pia ya ukurasa wa tatu utapata kujua ni kiongozi gani huyo wa Chadema ambaye amemvaa mwenyekiti wake. Hapa namzungumzia Freeman Mbowe ambaye basi sasa hivi tunaona basi kuna sakata linaendelea mara baada ya Mbowe kuweza kuzuia wabunge wa Chadema kuweza kuhudhuria bungeni akisisitiza kwamba ni kwa ajili ya korona, na yalipotolewa maagizo mbalimbali alitaka basi akauliza wapi wapime korona, huku vipimo vikiwa haviaminiki. Yote kwa yote, ipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mrema aeleza sababu kumpitisha JPM Oktoba. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa pili. Lakini nyuma ya gazeti hilo la Habari Leo, wakiwa wameangazia michezo zaidi, unaambiwa kwamba Gaethje ampiga Ferguson TKO bila mashabiki. Hiyo ni ndani ya maswimbi zaidi. Lakini wadhamini wa nusuru timu za ligi kuu Tanzania bara. Wadhamini gani? Jipatie nakala yako ya Habari Leo. Tyson nipo tayari kwa mapambano ndani ya ukurasa wa 22. Lakini na Vikenzo kuja na albamu ya pili ndani ya ukurasa wa 21 utajipatia habari hizo za michezo lakini pia burudani. Jipatie nakala yako halisi sasa. Unaambiwa kwamba sasa tuna gazeti la Mwananchi hapa huku wenyewe wakiwa wameangazia habari zifuatazo: mambo haya manne kukabili athari corona. Ni mambo gani? Jipatie nakala yako. Ni ushauri wa wasomi wanasiasa, wasema itabidi iandaliwe bajeti ndogo kuhusu namna ya kuulinda uchumi kwa kuwa sasa hali haikai, hali haiakisi hali halisi. Yote hayo ni ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini wanakuambia virusi vya korona kutoka Wuhan hadi duniani. Wakizungumzia kama tunakumbuka vilianzia kule Wuhan nchini China. Basi habari hiyo utaikuta ndani ya ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Mafuriko nyumba ya Mungu ya haribu makazi ya kaya 132 kutokea kule Kilimanjaro. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 3. Lakini pia tukaangazie jamii, polisi ya husisha waganga wa jadi mauaji ya watu 34 Geita. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Tukiachana na kurasa ya mbele gazeti la Mwananchi, tukaigeuze gazeti hilo nyuma, wakiwa wameangazia michezo zaidi, unaambiwa kwamba wakali sita waliodumu timu moja miaka mingi. Wakali gani hao sita? Ipatie nakala yako ya Mwananchi. Lakini promota amtajia Mwakinyo pa kuanzia. Yote haya ni ndani ya ngumi. Wale wapenda ngumi basi wanajipatia, wanafurahia. Yote kwa yote utapata ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Majira wenyewe wana nini? Basi Majira wenyewe wanakuambia sukari yauzwa kwa kificho da mikoani. Utafiti wa baini chloroquine haiwezi kutibu corona. Ndani ya ukurasa wa 19 kama ambavyo ilisemekana.
Lakini kwa habari hiyo sukari unaambiwa ni kutokana na wauzaji kuogopa kukamatwa kwa kukiuka bei elekezi ya sukari. Kilo ya paa hadi shilingi 4,000, maduka mengi yaishiwa. Hiyo utaipata ndani ya ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini unaambiwa kwamba Kalemani, mkandarasi atakayeshindwa kukamilisha REA kukatwa 10%. Yote hiyo utaipata ndani ya ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Majira. Lakini unaambiwa kwamba Askofu Minde, tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya ibada. Maeneo vituo treni SGR ya Kwea yawekewa mkakati. Waziri Zungu ataka ripoti ya athari bwawa la Kidatu. Ofisi za ardhi kila mkoa zaanza rasmi. Yote hayo ni ndani ya ukurasa wa 3. Jipatie nakala yako ya Majira siku hii hapa ya leo. Lakini tukigeuza nyuma gazeti la Majira wakiwa wameangalia zaidi michezo, unaambiwa kwamba Emilia mkabidhi Shishimbi rungu. Rungu gani hilo? Jipatie nakala yako ya Majira. Lakini ligi Burundi kuanza tena Mei 21. Burundi wanaanza tena ligi Mei 21, zikiwa zimebakia kama wiki mbili basi waweze kuanza ligi yao. Mpoto mama ni nguzo muhimu kipindi hiki cha corona, ukurasa wa 22. Jipatie nakala yako ya Majira. Tukaangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Siku hiyo pa leo Jumatatu, naambiwa kwamba sukari yasakwa kila kona nchini, wafanyabiashara wapandisha bei mitaani, sasa yauzwa hadi shilingi 4,000 kwa kilo. Waziri Bashungwa aeleza mkakati wa serikali ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Lakini mengine yaibuka kuondolewa meya Ubungo, jipatie nakala yako ndani ya ukurasa wa 4. Pia diwani mbaroni kwa kuhamasisha kupigwa DC ndani ya ukurasa wa pili utajua ni diwani gani huyo na kutokea wapi. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini Nicki Minaj apigwa kibendi, jipatie pia nakala yako kuweza kujua habari kamili. Tukiangazia nyuma ya gazeti la Mtanzania michezo, basi unaambiwa kwamba vikosi imara VPL vilivyo hatarini kubomolewa. Lakini unaambiwa pia Fabio ataka timu England. Timu gani? Jipatie nakala yako ndani ya ukurasa wa 20, basi utapata habari kamili. Huku Ommy Dimpoz kufunga ndoa ndani ya ukurasa wa 21 utapata kujua habari kamili. Tukiachana na gazeti hilo la Tanzania Fikra Kinifu, tukaangazie Tanzania Daima, sauti ya watu. Chadema yafanya maamuzi magumu, Mbowe aongoza kikao cha kamati kuu kidigitali akiwa lockdown nyumbani kwake. Sukari ka la moto yaadimika kila kona, waziri asema korona kikwazo wananchi wa haha. Lakini unaambiwa kwamba diwani ashikiliwa kuhamasisha DC kupigwa mawe ndani ya ukurasa wa pili. Lakini NEMC TANESCO wapewa siku 10 ukurasa wa 6. Klabu VPL za pozwa machungu ukurasa wa 24. Jipatie nakala yako ya Tanzania Daima Fikra ya Kinifu. Lakini unapo kwamba baba ashikiliwa kudaiwa kumchinja mwanae, habari kamili ni ndani ya ukurasa wa pili. Nyuma ya gazeti lako la Mtanzania Daima wakikwambia sauti ya watu, basi wakiwa wameangazia michezo, klabu VPL za pozwa machungu, Gwambina FC yawaita wawekezaji, lakini pia yote hayo utayapata ndani ya kurasa ya 23, huku unaambiwa kaka tuchati ya Rostam usipime ndani ya ukurasa wa 21. Utapata kudadavuliwa vilivyo ngoma hiyo ya kaka tuchati ambayo wametoka kutoa kina Rostam. Hapa nikimzungumzia Roma na Stamina siku ya juzi, ngoma ambayo basi imeweza kupokelewa vizuri sana, hakuna ambaye aliamini kingeweza kutokea kitu kama hicho. Basi mimi wacha niishie hapo kwa kuwa tayari ndo Gazeti letu la mwisho kwa siku hii hapa leo tuliloliangazia kijiti hichi, wacha nikipeleke studio kuu kwa Calvin Novat.
Na mara baada ya kuweza kupata uchambuzi huo moja kwa moja magazeti, naamini umeweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimejiri leo Mei 11, na nikwambie endelea kuwa na wakati mwema, lakini utafuatilia pia taarifa zetu zingine mbalimbali ikiwemo taarifa za kimichezo ambazo tutaendelea kuziweka hapa moja kwa moja. Ili kuzipata pia hakikisha una subscribe. Ziko taarifa mbalimbali ambazo zita kuwepo hapa ikiwa ni pamoja na za tetesi za usajili, lakini Simba na Young Africans waendelea kugombania striker kutokea pale Asante Kotoko ambako anatajwa kuweza kutua nchini, na timu zote hizi mbili kongwe zinaweza kumuhitaji. Lakini Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima mwenyewe kuna siri nzito ambayo ameweza kuizungumza, na mimi nataka kuijua ni ipi. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, kisha pia una subscribe, na baada ya hapo utaipokea na kuifahamu kwa undani zaidi. Lakini rekodi pia ya Sheva Msimbazi amempagawisha kocha Sven Lodi Kivane Broik. Hakika namba ya kikosi cha kwanza pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuvipata. Lakini pia sakata la Hassan Dilunga kuondoka Simba limeendelea kuongezeka mara baada ya kuulizwa kuhusu kujiunga na Young Africans na kudai kwamba lolote linawezekana. Ikumbukwe pia awali alishaikuwa mchezaji wa Young Africans. Lakini pia taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo tumesha kuzikusanya wiki moja na nusu inatosha kuhakikisha kwamba bingwa kwa upande wa Simba unawezekana, kwa maana ya kwamba endapo kama atafanikiwa kushinda michezo mitano kati ya 10 ambayo pale ambako ligi itaendelea, basi itakuwa ni wazi kwamba lazima aweze kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kutinga kutoka klabu bingwa barani Afrika. Ungana nami tena baadaye katika taarifa hizi zote mbalimbali ambazo umeweza kusikia hapa. Muda hapo mimi nitakuwa nawe pamoja, lakini pia kesho naacha maoni yako baada ya kusikiliza uchambuzi wa magazeti kwa ushirikiano mkubwa sana wa Rehema Kavishe ambaye ameweza kuyachambua moja kwa moja.